Panaitwa Uchumi Zone. Karibu sana. Shirika la Viwango Tanzania TBS lenyewe limewataka wajasiriamali na wazalishaji wa bidhaa ambao hawajasajiliwa na shirika hilo kufika na kuthibitisha bidhaa zao ili tu kuweza kutanua soko na kukuza kipato. Taarifa ya Sud Jongo kutoka Lindi inasomwa kwako na Asia Matona.
Akizungumza katika maonyesho ya wajasiriamali wanawake yanayoendelea katika viwanja vya shule ya msingi Likangara wilayani Ruangwa mkoani Lindi, afisa masoko wa shirika hilo ameeleza malengo yao ni kuwa mshiriki katika maonyesho hayo, huku akiwaasa wateja wa bidhaa kuzingatia bidhaa zenye ubora zilizothibitishwa.
Shirika la Viwango Tanzania tumefika katika haya maonyesho ya wanawake wajasiriamali, lengo likiwa ni kuwafikia wajasiriamali, lakini pia kuwafikia wananchi na kutoa elimu kwa masuala ya viwango.
Kwanza kabisa naweza nikasema tunashukuru serikali ya awamu hii kwa kuona umuhimu wa kuwainua wajasiriamali, na ndio maana ikaweka fedha ambazo huwa zinatumika kwa ajili ya kuwasaidia hawa wajasiriamali waweze kupata alama ya ubora bure.
Baadhi ya wajasiriamali waliojitokeza kushiriki maonyesho hayo kutokea miji mbalimbali nchini wameeleza kuhusu umuhimu wa kuthibitishwa ubora wa bidhaa zao.
Mwitikio wa wateja sio mkubwa sana, ni wa kawaida tu. Sijajua ninasababishwa na nini, lakini tu wenyewe wanasema kwa hawajapata matangazo kiufupi yani.
Haya yamekuwa dhaifu sana kupita maelezo, na hata hao wajasiriamali ambao wamejitoa, wamethubutu, tunasomesha, tunafanya hivi, lakini leo hakuna watu.
Maonyesho ya wajasiriamali wanawake mkoani Lindi yanafanyika katika wilaya ya Ruangwa kwa muda wa wiki moja, huku wajasiriamali, wazalishaji na wadau mbalimbali wa biashara wakishiriki katika kujifunza, kununua na kuuza bidhaa mbalimbali. Na ili kuhakikisha Tanzania inafikia uchumi wa kati ifikapo 2025, umoja na kuungana katika kufanya biashara ndiyo njia bora zaidi inayowezesha mafanikio ya haraka na kufika mbali zaidi. Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa jumuiya ya waliosoma nchini China, Dr. Ligila Vumilia, wakati wa utambulisho wa mradi wa Palm Village uliopo Mikocheni kwa Warioba, ambao unakusanyisha miradi mbalimbali ikiwemo makazi, uwekezaji na biashara.
And it's called the Palm Village Project.
Na utekelezaji wa mradi huu unaofahamika kama Palm Village ambao umefanyika chini ya kampuni yetu umeanza tangu mwaka 2015. Hadi tunafikia hatua hii ya kukamilisha mradi tumetumia kipindi cha miaka 4.
David Chamla ni mpangaji wa mradi huo kutoka Alumni ya China ambaye anaeleza namna watakavyoweza kutumia mradi huo kwa kuungana na kukua kiuchumi.
Kuanzisha launch kama hiyo mkiwa watu 500 au 600 700, lakini tutachagua wachache kama 6 7, na of course tutatoa share kidogo kwa jumuiya kubwa.
Tanzania ina fursa nyingi sana, kuanzia kwenye hizi kama unavyoona za kwenye biashara, kwenye kilimo. Kwa hiyo na China ni sehemu ambayo ni soko kubwa sana.
Asante sana Jacob Mbuya, ndivyo ambaye anamkabidhi kijiti ili aweze kuhakikisha anamaliza na anakutembeza viwanjani salama. Leo furaha imekuwa kubwa kwa sababu ya kusherekea miaka 20 ya CLOUDSMEDIA Group tangu kuanzishwa kwake. Kunaweza kuwa kuna watu wengi pia na wao ambao wanasherehekea siku zao za kuzaliwa. Nimetamani nijue majina yao, lakini bahati nzuri tu nimenyapia nyapia nikajua mtu mmoja pia ambaye anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, naye si mwingine mkuu wa wilaya ya Kinondoni anaitwa Daniel Chongolo. Yeye pia ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo baba, hiyo nyota yako ambayo inang'aa, kwa sababu huwezi tu kuchaguliwa, yani ukachaguliwa tu kwa nafasi sio waga kweli. Lazima kuna kitu umekifanya alafu kikaonekana ukapewa nafasi ufanye kwa ukubwa zaidi. Kwa maana katika miaka yako hii ya kusherehekea miaka mipya, basi ni maombi yetu ile nyota iliyong'aa iendelee kung'aa zaidi. Lakini hizo operation zako hizo basi sawa. Asante sana, kila la heri.
Keo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.